Party leader, viongozi wote ambao wako hapa, hamjambo. Harambee! Harambee! Mimi kwa wale wasionijua, mimi naitwa Karanja Wambui wa Mariamu, mtoto ya single mother. Mimi ndiye Secretary General wa MCAs Kenya, na kwa hivyo Mheshimiwa Your Excellency, sasa utanipatia hawa watu officially ili sasa tuweze kupigana na nyangumi ambao tuko nao. Your Excellency, mimi nitasema mambo mawili alafu nitabue waheshimiwa ambao tuko nao. Sisi jambo la kwanza nahurumia MCAs. Hata kama mmechaguliwa, lakini jambo la kwanza nawahurumia. Na Your Excellency utatusaidia hapa. MCA anapochaguliwa kama vile mmechaguliwa, ati anaenda tena anapiga magoti kuomba mtu naye alipigiwa kura kama yeye. Sasa mimi naulizaga, kwani ile kura huwa inachagua MCA? Kwani ni ile kura imechagua MCA, kwani imerogwa? Ati ile ambayo inachagua governor na ile inachagua mtu mwingine ati ifai. So Your Excellency, kwa sababu chama iko, mimi jambo moja ambalo ningependa liwe ni kwamba MCAs wawe na Ward Development Kitty. Hii habari ya kuinamia mtu kama Mungu, kwani tutainama mpaka magoti yaishe? Kwani tupo zetu ama? Your Excellency, hapa tusaidie, kwa sababu hatuwezi kuwa kila wakati ni kufanya nini. Namba 2, Your Excellency, magavana wengine wanajifanyaga Mungu. Mtu anajifanya kamungu ati kwamba usipomuomba hawezi fanya nini. So Your Excellency, tusaidie hawa watu, ile miradi ambayo ilikuwa inaendelea kwa isifanye nini, isikwame. Na mwisho, kwa sababu tunapenda kuwashukuru hawa, Your Excellency, umejua tumekuwa na tatizo hii Kenya. Hawa watu unaona vile wametumia pesa, lakini wakienda kule mtu analipwa kama mfungwa. Hiyo upuzi ndio hatutaki. Hakuna pesa za mama ya mtu. Na kama pesa ni zako, chagua uweke, tuone umeweka umbwa kali ulite. Hii mambo ya kutesa tutaki. Your Excellency, nafikiria hiyo utaweka. Na mwisho, karibuni mfanyie watu kazi. Ujue umechaguliwa na hawa watu. Usipowafanyia kazi unakuwa adui namba moja. Yule ambaye niliona Atwoli akiongea. Sasa Your Excellency, mtu ambaye ni more than 80 years, an octogenarian, atawezaje kuambia mtu ambaye amesoma kule ataendelea? Hata kuona yeye, mnasema ati yeye haoni future, lakini anataka kutuambia future na yeye haioni. So Your Excellency, hiyo ndio mambo tunataka tuangalie na tuangalilie hawa watu wetu, na mwisho tuambie president. Wewe president uliambia tulipeleka na ulikuwa kwa wakati ulikuwa naibu wa rais, tukapeleka MCA kama hawa. President akawaabiria mambo mpaka sasa hayajafanyika. Kwani hii promise ni kujenga Babeli, haitawaisha. Yaani unatuambia mambo ambayo hayuko. Hapa tuna MCAs ambao tumekuja nao. Tuna Honorable Liz Mbugua Murang'a. Piga makofi. Unajua mtu akiokoka anaanza kuona roho wa Mungu. Honorable, ninajisoma na niko hapa. Honorable Muna Musa Rogai. Ukisema unapigiwa makofi. Honorable Kago Samuel Mweki. Pigiani makofi hawa watu. Ile kuteswa tunateswa na hii serikali. Hata kama tukienda kwa Mungu hatutafanyiwa kesi. Sisi tunaenda direct. Honorable Anita Thobe Nyeri. Honorable Karani Utawala. Honorable David Wanyoike Kariobangi North. Honorable sasa Masikondes umekuwa hapo, Aduda pia, na pia tuna Honorable Ndiang'ui Kiamaiko, na pia tuna wengine hawakutajwa, tuna Honorable wa Jeff. Honorable wa Jeff, rafiki yako mheshimiwa yuko hapa. Tuna our minority leader Nakuru anaitwa Wajoi, na pia tuna na unajua Your Excellency yule ndiye alifukuzwa na CS. CS anaingia kituo na yeye hakuchaguliwa na mtu, ni appointed, anaenda kuchagua kupiga mtu ambaye amechaguliwa. Podo. Na alikuwa majority leader. Nani siku? Good.
Kirinyaga, mpigie na huyu Your Excellency tunapigana naye sana. Honorable Mashina Dongo. Kiama iko sawa. Ni hatukuweka. So Your Excellency, huyu ni Honorable Gwale. Alikuwa DS wetu. Wakati wa maandamano akawekelewa kiti ikaenda, alafu akawekelewa mashtaka. Kwa hivyo huyu ni anaitwa Gwale na tumuombee mashtaka ishe. Kisii, Karen Bagara, pigani ya makofi. Kuna mwingine nimeacha. Hiyo ndio jeshi ambayo itatoa.
Na hii DCP naamini vijana. Unaona huyu alikuwa MCA, akawa deputy speaker 2 terms na amekuja kusimama ubunge. Nataka kumhakikishia ukiwa DCP bado tutakusupport kama mbunge. Karibu sana.
Basi kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu kiongozi Mheshimiwa Malala, SG wetu na viongozi wote na wananchi wote, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. DCP, DCP. Basi nichukue nafasi ya kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia ili tuweze kujumuika pamoja hapa. Pili, naomba kushukuru kiongozi wetu na viongozi wote wa chama ambao wameweza kusimama na watu wa Magarini. Mimi nilikuwa mgombea wa kiti cha ubunge Magarini na niliona ile support ambayo tuliweza kupata kutoka kwa kiongozi wetu wa chama na viongozi wote. Kwa hivyo leo nikiwa hapa nipeane shukurani zangu za dhati kwa ile support ambayo tuliweza kupata kutoka kwa chama, na nichukue nafasi hii niweze kuwashukuru watu wa Magarini. Niseme kwamba Magarini kulikuwa na changamoto nyingi. Ile vitisho ambayo tuliweza kupata, party leader, watu wa Magarini waliweza kutekwa nyara, watu wa Magarini waliweza kupigwa, wakateswa, wakafanyiwa ukatili na unyama, ati kwa sababu walikuwa na msimamo wa kuweza kusimama na DCP. Lakini licha ya vitisho vyote vivyo, sisi tuliweza kuibuka washindi, isipokuwa ni ule wizi na ule ukora ambao waliweza kutufanyia. Kwa hivyo sisi bado tuko na msimamo na tutaendelea kusimama imara kuhakikisha kwamba tunasimama katika haki na tuweze kutetea demokrasia na uongozi katika taifa letu la Kenya na hasa pale kwetu Magarini. Na katika hayo nishukuru sana uongozi wa chama kwa kuweza kututambua wana Magarini na kutupatia nafasi tuweze kuwakilisha katika NEC. Nataka niseme ni heshima kubwa ambayo mmeweza kutupatia na tuko tayari tuweze kushirikiana ili tuhakikishe kwamba tunasukuma na kujenga chama chetu na kusukuma mbele ili tuweze kuwa washindi. Na party leader ulisema kwamba utakuja Kilifi. Tunakukaribisha. Unapofika Kilifi tutaweza kushirikiana kikamilifu ili kuona kwamba tunazidi kujenga uhusiano na kuweka mikakati ili tuweze kusonga mbele. Nasema asanteni sana na tutazidi kushirikiana ili tuzidi kusonga mbele kama taifa. DCP, DCP, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Stanley, thank you very much. Asante. Sasa tunataka tuende kule Ingo. Mheshimiwa Wakili Edgar Busiega ambaye ameteuliwa kuingia katika chama NEC ya chama cha DCP. Mheshimiwa Edgar Busiega, karibu.
Sikiza wa Kenya, DCP, asanteni sana. Kwa majina ni Edgar Busiega. I wish to recognize the party leader and all leaders, including the deputy party leader, the SecGen, and all elected MPs. First and foremost, I'm proud to be a member of this noble and good party. This is a family. I wish to give my testament that as I've been here all through, I've been treated well. I've been treated as a family. I talk to the party leader as a friend.
and my father. Therefore, this is home. I thank the party for giving me the position to serve in NEC. It's now my turn to give service to this party. A while back, I heard the party leader saying he wants lieutenants. He wants followers in form of Orengo, in form of Otiende Amollo, as Raila Odinga head. Now he has that chance in me. And I promise to serve the party with loyalty and diligence. What we saw in Malava, my people, I want to tell you, we approached Malava as a united opposition as we stepped down for DAP. Indeed, we won the Malava election. What came out is an imposition. It was not an election. There was bribery. Watu wangu walipewa mkate na sausage na soda. That is how Kasongo has reduced our people. There was extreme violence. Mimi na Malala huyu tulikuwa tunatafuta kama sungura. We were playing hide and seek because of our lives. But we have comfort in what the party leader has stated, that a people united cannot be defeated. And in 2027, they'll not be able to do that throughout the country. And therefore, we will win. Asanteni sana, and God bless this great party.
Asante sana. We have identified talent and we are going to nurture it. Bas, vile vile pia tungependa mheshimiwa wetu Sanare wa Purko Ward akuje atusalamie. Mheshimiwa Sanare huyu ndio alikuwa anapigana na State House Controller. State House Controller kamshindia kura 108. Karibu sana mheshimiwa.
Haya, wacha nichukue fursa hii kuwasalimu wa Kenya pamoja na our party leader Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi alioandamana na wao, ndugu yangu Masikonde. Nafikiri sisi na Masikonde ndio tuliandamwa zaidi, maana kuna kisemo walisema gavana wa Narok aliweza kusema ati kama yeye Masikonde atashinda. Wacha nieleze hiyo kwa lugha ya mama, itakuwa ni kuaibisha gavana na si mzuri. Wacha wasikie wachache, watamwambia ukweli. Lama asai imro ningapa jerejo abar gavana yele Ntutu tenitu eya le Masikonde erikore naa memurata anaa mitoning'o ina paa keteyia ashe taa. Hiyo sitasema kwa Kiswahili, maana Masikonde hakusema, pia mimi sitasema, but hiyo nimesema kwa lugha ya mama, kuna thibitisho na Your Excellency nitakuambia baadaye hiyo maneno Gavana Ntutu alisema. Pia mimi ningependa kushukuru wa Kenya na nianze tu kwa kusema harambee, harambee, asanteni sana. Kabla niendelee, niweze kusema kwamba mimi nimetoka Purko, Kajiado County, na kusema ukweli hapo niliandamwa na yule mtu anaitwa State House Controller ambaye ni Katoo. Alikuja na mamilioni ya pesa huko, lakini thibitisho ni tarehe mwaka ujao ambaye ni 2027 tutamcharaza ya ukweli. Siku hiyo akuja apambane, but uzuri walijua Sanare sio mchezo. Na mimi naona kweli, kusema ukweli, vile mkubwa wetu amesema ambaye ni Riggy G, hii mambo ya ODM inaenda ikiisha. Ati mtu wa ODM mwenye alikuwa huko kwetu alipata kura 299. Aibu. Hiyo ni kuumiza ODM. Hii chama ya UDA inaumiza ODM. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu ambaye alipata hiyo kura chache, mimi niko nahitaji na hiyo kura zako. Dikamba kuja pande hii, tutashinda Katoo na huyo rais yake waende nyumbani by 2027. Na ningewaambia Wakenya pia, hapa ndio mahali ya kushikiliwa vizuri. Mimi kitambo nianze hizo miezi 3 kufanya siasa, hakuna siku hata siku moja sijaweza kushikiliwa na wao viongozi wakiongozwa na party leader. Huwa wanatushikilia sana na wanafuatilia Wakenya vizuri. Na mimi ningeomba kwa wale wenzetu, Ruto akijaribu kuwaandama, kujeni hapa ndio nyumbani. Msipoandamwa hata msingoje kuandamwa, kujeni kabla. Si mnapenda hiyo? Si chama ni ya Wakenya? Na mimi nataka tudhibitishe, Mungu akitujalia by 2027 viti zote, hakuna huruma. Siasa inanga huruma, ni kuchukua kuchukua yote. Si ni sawa? Wakenya, si tusalimiane kwa hewa. Wacha tu niseme pongezi sana our party leader pamoja na viongozi wakiongozwa na Malala. Malala alikuja nyumbani huko, alikuja kuongea ile ya ukweli, na hao Wakenya wanaishi huko Purko. Mimi ningependa kuwashukuru mbele ya Rigathi Gachagua na hao party leader hao wengine. Ningependa tu kuwashukuru sana. Nyinyi mumekuwa watu wangwana na mumetufanyia kazi ya maana. Kama si wizi na udu pesa yao ya wizi hawangetushinda. Lakini mimi najua tutathibitisha, na mimi najua hii kiti itakuja nyumbani Mungu akitujalia na atupe neema, na tuendelee kuombea our party leader na tuombe kwa party yetu tukingoja wakati wa Mungu. Thibitisho ni kwamba wapi watu wa Kajiado nimekuja na wao waweze kusimama. Basi hao ndio Your Excellency nimekuja na wao, na hao watu wanakupenda zaidi, na mimi nataka utupee appointment tukuje nyumbani, iko vile tutakuja kusema kidogo. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Sanare, simama tu hapa. Asante sana. Ningependa Mheshimiwa Masikonde akuje hapa, chairman akuje hapa, alafu na ya? Kamwaro, Mheshimiwa Kamwaro akuje hapa. Party leader, ningependa kuambia kwamba tuko na mheshimiwa ambaye alicontest in Oloropil Ward Narok kwa chama cha ODM. Amesikia mwito wako na ako hapa na angependa kutoka kwa ODM aingie kwa chama chetu. I would like you to come and receive him officially. MCA. Yeah, anaitwa Robert Oletaga. Oloropil Ward. He came second. Asante. Tunaambiwa alipoteza na kura 50 peke yake. Sasa hiyo 50 tutajazia. Okay.